Ulikusudia kabisa kutenda madhambi yako ukiamini kwamba kuna msamaha umewekwa utakuja kuniomba msamaha, si ndio?
Naomba unisamehe sana mpenzi wangu.
Oa wewe, mbona kichwa kigumu wewe? Pita huku. Hapo tunacholeshana bwana, ndugu yangu bwana.
Wadada.
Sangwila,
Abe mwalimu.
wewe ni mwanafunzi wangu, lakini toka nimeanza kukufahamu na toka nimekabidhiwa na wazazi wako uko tofauti mwanzo na sasa. Kuna changamoto gani hapo?
Kiukweli sina changamoto yoyote mwalimu. Mimi niko sawa tu.
Hauko sawa kwa sababu mwanzo na sasa hivi tofauti. Mwanzo ulikuwa unanifurahisha sana, darasa zima ulikuwa wa kwanza, lakini sasa hivi umeshuka mpaka unanitia aibu. Una changamoto gani wewe?
Hapana mwalimu, sina matatizo yoyote. Mbona nasoma tu.
Hivi unajua sasa hivi kuna maisha ambayo unabidi wewe mwenyewe ujitengenezee wakati uko shuleni, na unavyoingia darasani unakaa kabisa pale, unakaa kabisa kusema hapa sasa mimi nimeingia darasani, ninasoma, ninapoteza muda kuja kusoma ili baadaye nini ni nani katika hii Tanzania.
Hapana mwalimu, mimi mbona elimu naitaka na nasoma mbona kwa juhudi tu.
Hebu jifikirie, kwa nini unaisha na shemeji yako eh? Pia hilo ulifikirie, kuwa makini, itafute elimu, sio elimu kutafute wewe. Singwila, ninakushauri kama mwalimu wako, na kuja kufanikiwa hautakuja kunikumbuka mimi. Yani utakuwa na maisha yako mazuri, labda mimi muda huo, yani hapa tena hatujuani, lakini nataka nikusaidie wewe.
Basi mwalimu, nakuahidi nitarudi kwenye nafasi yangu ya kwanza, nitaongeza bidii kama ya mwanzo.
Kwangu mimi utaniahidi, kwa shemeji yako na dadako utawaahidi nini?
Naahidi kama ninavyokuahidi wewe, nitasoma kwa juhudi na nitashika nafasi yangu ya kwanza, ya pili, sitoshuka tena.
Zingatia hayo niliyokuambia, usilete masiara.
Sawa mwalimu.
Sasa mimi kiukweli leo nimeenjoy sana.
Hata mimi lakini mwalimu, leo hujatumia kinga.
Njia niloitumia mimi leo ni salama, japokuwa sijatumia kondomu, lakini njia niloitumia leo ni salama zaidi. Hauwezi kupata ujauzito, hauwezi kupata kitu chochote. Kwa jinsi ninavyokupenda wewe, sihitaji wewe upotee wala nikupoteze, au mimi niende jela afu nikuache na mwanangu huku na unapata taabu. Ile hali nakupenda mpenzi.
Unasema hayo kwa sababu haijatokea, sijapata ujauzito. Nikienda kupima nikipata ujauzito nikija kuambia si utanikimbia?
Amna Sengwila, mimi siwezi kukimbia. Amini, katika maisha yako yote mwanaume anayekupenda ni mmoja tu, ni mimi hapa Mwadadu, na mimi nitasimama kwenye ndoto zako, sitokukatisha ndoto zako. Fikra zangu, ipo siku nije nikuoe uwe mke kabisa. Sawa mpenzi?
Sawa, nakuamini.
Kweli? So sasa mimi kiukweli nimechoka hapa nilipo, yaani miguu yote haina nguvu, yaani hapa hata kusema nikusindikize nikutoe naona nishapata uzito. Wewe shuka hapo bondeni hapo, utachukua pikipiki. Sawa?
Sawa.
Mimi nipumzike pumzike baadaye. Yeah. Bye.
Bye.
Ah, bye.
Kwisa. Oa Kwisa.
Oa.
Vipi mdogo wangu?
Vipi kama mkubwa?
Kama mdogo wangu unapenda kujichimbia ndani kama utumbo.
Hamna, tunajua tena mazingira yetu. Maelekezo.
Oa mdogo wangu. Hapa nimekuja kichwa changu kina vikao kinoma noma yani. Kwa nimekuja unipe bangizo mbili, nikatafute sehemu kwenye kichaka au mjumba hivi ni zinyonye nikiweka kichwa sawa ngapumzike tu magetoni.
Ah, ndugu yangu ana mikosi kinoma ni kama mkubwa. Yaani nimechelewa dakika 10 tu. Bangi zimenikatia hapa ndugu yangu, si unajua. Kaja dogo nani, dogo white yule wa juu juu pale.
Ndio.
Kaja kachukua kete kama 50 ndugu yangu.
Kete 50?
Kwa mimi mwenyewe unajua mwenyewe nilikuwa naogopa hata kumgeia, nikamwambia mdogo kete 50 napeleka wapi? Ona wageni sijui anaonga amenitembelea kwa nini kuvuta. Kama mdogo wangu sio kanichoresha kete 50. Si unajua? Kakomba zote.
Sawa, kwa dakika mwisho sasa tunafanyaje mdogo wangu?
Hapa mazingira yangu mimi, yani wewe hapo wewe tu kama unasikilizia, maana kuna mdogo nimemwagiza juu hapo. Kwa hiyo kama unasikilizia dogo akija nikukindie baridi. Kama dakika 10 tu dogo janja anakuja sasa hivi chapo tu.
Ila si chapo on time.
Yaani sasa hivi tu dogo janja anakuja hapa chapo tu. Kwa hiyo kama unamsikilizia baridi.
Basi baridi.
Unamsikilizia au vipi?
Baridi.
Baridi. Sema nini sasa mkubwa?
Ndio.
Hapo nyenye nilikuwa natui jikoni hapa au vipi? Sema hapa nyenye nishamaliza kupika, si unajua. Ngoja nilipue hapa alafu uingie ndani au vipi?
Ah, baridi.
Tasomana hata kesho, kwenye ukifika wewe utanicheki au vipi? Tembea basi ndugu yangu hapo utanichoresha. Chap chap basi ndugu yangu, umecholeshwa hapo. Pita kwa huku sasa, huko kuna mama kibao amekaa ndugu. Pita hivi. Wewe, pita hivi. Usipite huko basi mama mtu tunachoreshana ndugu yangu. Hapo kuna mama kibao amekaa. Oe, mbona kichwa kigumu wewe? Pita huku. Hapo tunachoreshana bwana ndugu yangu bwana. Pita hivi, pita hivi basi. Mimi tunakusanaga hapo kuna mama kibao amekaa ndugu yangu. Pita hivyo, chap chap basi. Changamsha basi mwendo ndugu yangu. Tutasomana mama mtu au vipi? Oa. Kwa hivyo unazama au vipi ndugu yangu?
Baridi.
Mzama tunajenga msikilize mdogo.
Afu hapa kuna kazi ambayo sijaifanya maana hata sioni.
Sibata wewe. Mimi huku sielewi kabisa.
Madam Kisa si ataniona.
Akupige na kuchinja kabisa kwa sababu sikii. Hebu nisaidie hapa. Hii nini? Maana nashangaa goba goba. Goba nini?
Globalization.
Maana
Kwa ujue maana yake.
Bana, niambie kama unataka kunielekeza nielekeze.
Maana globalization ni kama yani utandawazi. Utandawazi ni nini? Utandawazi ni kama ni mji, afu unaweza kugeuza kwa kijiji.
Oh. Sawa kama ndio hivyo, lakini nashukuru wewe naye unajua kusoma.
Najua kusoma wapi?
Mambo zenu.
Poa, mambo.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Karibu kae.
Kwa kinyonge hivi, maana sija kuzoea.
Kaida yake bwana.
Hebu tusome.
Samanini, mimi mzee ya mambo ya kusoma mimi hata sielewi.
Makubwa leo.
Kwa kweli nimekuja tu nipe ushauri.
Ushauri nini?
Mwanzo nimegonganisha magari.
Sasa hivi uko dereva.
Sio hayo mambo sijui ya dereva, sijui pikipiki, sijui magari, sijui nini.
Nini sasa? Maana hapa yenyewe naandika utanichanganya. Umegonganisha magari kivipi?
Kuna watu wawili, yani mmoja ndo nampenda sana. Afu sasa huyo nampenda ndo amekuja amenifumania na rafiki yake. Hata sielewi nifanye nini. Ndio maana nakuja kwenu mnipe ushauri.
Makubwa.
Ndugu wangu mimi nitakuongopea. Ushauri wa mahusiano mimi siawezi. Ungeniambia ushauri wa kusoma mimi ningekusaidia. Kwanza ni
Na majanga. Nyamaza. Ni mbea.
Kwa ndo mnajikuta mnajua kusoma sana au mpaka mnashindwa kunipa mimi ushauri?
Mimi siwezi kusema ukweli. Mimi ngoja labda nikupe ushauri wa kusoma ningekupa. Ila mahusiano yani ya mapenzi mimi siwezi. Yaani kama huwezi unaweza kunyanyua miguu yako na kuondoka. Utatusamehe tu kwa hilo. Au unasemaje ndugu yangu?
Aondoke. Maana kuchanganya mada hapa. Mimi hata sielewi. Yaani wewe.
Sasa hapo msichokielewa kitu gani?
Oh, vipi?
Bwana nenda. Unakonea hadi huruma.
Kivukwa chembamba, kafito.
Bwana nyamaza.
Wewe nawe. Afu wewe. Aba kuletea tena habari kama hizi mimi sina hivi.
Bana.
Wachumba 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 hata kwa yeye. Hivi wewe mwanamume gani mpenda yule?
Wewe ni
Mpenzi wangu Mwadadu, naomba unisamehe. Najua nimekukosea sana. Unajua ndo mwanaume peke yake ninayekupenda, ila alinidanganya tu. Naomba unisamehe sana mpenzi wangu.
Hivi akili yako ipo sawa sawa? Hivi kile ulichokuwa umeenda kufanya kule ulifikiria au ulikurupuka? Unajua mimi na Kwisa tupoje? Kwisa mimi ni mdogo wangu. Yaani urafiki umepitiliza, mimi sasa hivi namchukulia kama mdogo wangu. Leo hii wewe ni wakwenda kushare mapenzi na Kwisa? Kwa hiyo ulikusudia kabisa kutenda madhambi yako ukiamini kwamba kuna msamaha umewekwa utakuja kuniomba msamaha, si ndio?
Hapana mpenzi wangu, naomba unisamehe. Niko chini ya miguu yako, naomba unisamehe mpenzi wangu.
Kiukweli Nilikuwa nakupenda kuliko wanawake wote.
nakupenda.
Lakini kwa sasa naomba nikutangazie kwamba nakuchukia kuliko wanawake wote.
Hapana mpenzi wangu, Nisamehe, naomba unisamehe.
Naomba uniache.
Niko chini ya miguu yako.
Kitu gani ambacho ulikuwa unakosa kwangu mimi? Eh?
Mwadadu.